Kwingineko ni kwamba waziri wa utalii Rebecca Miano amepongeza hatua ambazo baadhi ya taasisi na vyuo vikuu vinaweka kuhakikisha kwamba vinaimarisha huduma kwa watalii nchini katika jitihada za kuinua sekta ya utalii. Miano anasema baraza la mawaziri limeafikia baadhi ya masuala ambayo yatasaidia vyuo hivyo kutoa mafunzo ya hali ya juu ili kuimarisha namna watalii wanavyohudumiwa kwenye maeneo wanaozuru watalii wanapozuru hapa nchini. Amezungumza wakati wa kufuzu kwa mahafala kwenye chuo cha utalii ambapo amedokeza tayari baraza la mawaziri limepitisha kuimarishwa kwa chuo hicho.
Mugae. Mugae.
Abigail Bundi, Abuko.
We'll have policy pronouncements. We will have entertainment. We will have virtual presentation, including our national parks. I want to invite all of you here today and the wider country and our tourists to join us to make that a success.
It always seems impossible until it's done. You have done the impossible, teaming up with your dedicated lecturers, staying laser focused, and transforming obstacles into opportunities.
Remember that the journey of 1,000 miles begins with a single step. Be bold, be brave, and never stop believing in yourself.
We are all aware that tourism plays a critical role in our country. Mine is to appreciate all of you. We have gotten a lot of support in all the transformations that have been put in place from the parents, from the general public, from the tourism stakeholders, from the government departments.
Wasomi wanatoa changamoto kwa serikali kuheshimu 2% ya ufadhili wa utafiti wa pato la taifa.